يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهود.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wa baad. Tupo katika kuendeleza durusi za madda, ikiwa leo tutaangalia maddul far'i. Maddul far'i lakini bisababi alhamza, maddul far'i kwa sababu ya kuwepo kwa hamza. Mada hii imegawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza kuna almaddul muttasil alwajib. Maddul muttasil alwajib ni ipi? Huwa an yaqa ba'da harfi almaddi hamzatun, ije baada ya herufi ya madda ije hamza, hamza ambayo muttasila bihi, imeungana na hiyo herufi ya madda fi kalimati wahida, katika neno moja. Maana lije neno moja kuna harufi ya madda umo umo na hamza. Hukumu yake alwujub, hii ni lazima kuivuta. Wayumaddu bimiqdari arba harakat au sita harakat, hii inavutwa kwa kiwango cha haraka nne au haraka sita. Mfano wake tuangalie neno jaa. Jaa ni neno moja ili, lakini imekuja herufi ya madda na hamza. Mfano jaa, haraka tano, haraka sita, jaa. Hanian, hania. Tumeona hapa. Tukiangalia neno su, imekuja harufi ya madda baada yake hamza. Asu au asu, haraka sita. Hiyo ndio ilikuwa maddu almuttasil alwajib. Sasa tuangalie maddu almunfasil aljaiz. Ile muttasil yenye kuungana neno moja, hii munfasil ambayo maneno mawili tofauti ambayo yameachana. Huwa ayaka baada harfi almadd hamzatun almunfasil anhu, ije baada ya herufi ya madda ije hamza ambayo imeachana maneno mawili tofauti, fi kalmataini, katika maneno mawili. Ai an yakuna almadda fi akhir alkalima, iwe hii herufi ya madda mwisho wa neno la mwanzo, wal hamzatu fi awwal kalima taliya, na hamza ije katika mwanzo wa neno la pili. Hukumu yake aljawaz, inajuzu kuvuta haraka mbili, haraka nne au haraka tano, sio haraka sita, mbili, nne, tano. Mfano wake inna anzalnahu, unaweza kusema inna anzalnahu au inna anzalnahu au inna anzalnahu fi lailatil qadr. Hiyo ndio mad almunfasil. Almuttasil yenye kuungana, almunfasil yenye kuachana. Tuje tuangalie maddu as-silatu al-kubra. Maddu as-silatu al-kubra tuliona kilichopita maddu as-sila as-sughra. Kubra anasema huwa ha'u dhamiri dala ala al-ghaib al-waqi'a baina al-mutaharrikayn wa thani minha al-hamza, minhuma al-hamza. Ni ile dhamiri ya ghaibu ya mwanaume, si ndio, inayojulisha mtu alikuwa hayupo mwanaume, imekuja baina mutaharrikaini, imekuja katikati baina ya herufi mbili zenye haraka, nyuma ya na haraka na mbele na haraka, sio sukuni wala herufi ya madda. Lakini herufi ya pili iwe ni hamza. Ya kwanza herufi ya kawaida yenye haraka imekuja hau dhamir, baada yake imekuja hamza yenye haraka. Hukumu yake aljawaz, inajuzu kuvuta haraka mbili, nne, tano. Tuangalie mfano wake sasa. Mfano wake anasema ma lahu akhlada, imekuja herufi yenye haraka, sio hamza, sio herufi ya madda kabla yake, ikaja hau dhamiri, kisha ikaja hamza. Maana imekaa katikati baina ya hamza na herufi yenye madda na herufi ya haraka kawaida. Na kwenye Qur'an ukiangalia chini kuna wau ndogo imeandikwa, juu imetiwa madda. Maana yake ukiona imetiwa madda juu, jua hii ni silatul kubra. Hapa navuta haraka mbili, navuta haraka nne au navuta haraka tano. Ukiona haijatiwa madda, imekuja wau au ye, haikutoa madda juu, basi ni silatul sughra, navuta haraka zangu mbili zinanitosha. Mfano malahu akhlada, hapo haraka mbili. Tukija haraka nne, malahu akhlada, haraka nne. Haraka hu akhlada, hizo ni haraka tano. Hiyo ndio ilikuwa madu asilatu as-sughra. Na hii ndizi aina tatu za mada ndio zilikuwa matawi ya madu al-far'i bisabil hamza. Insha Allah kuendelea kufaidika na darasa hizi za mada tajwidi, insha Allah usiache kufuatilia vipindi vinavyokuja. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهون.